Kwingineko, mtazamaji, wagonjwa wanaotafuta huduma za matibabu katika hospitali ya Kakamega wamekanusha madai ya waziri wa afya kauntini humo Livingstone Imbai kuwa SHA inasimamia huduma zao za matibabu kwa wale ambao hawajalazwa, wakidai ni kuendeleza siasa na kucheza na afya yao. Imbai anashikilia kuwa wagonjwa ambao wanatafuta matibabu ndani ya hospitali hiyo na nyingine kaunti ya Kakamega na ambao hawajalazwa wanapewa matibabu na kusimamiwa na bima ya afya ya SHA. Wagonjwa wakikanusha madai hayo na kumtaka Imbai kutoingiza siasa kwenye masuala ya afya ni radhi na badala yake kuwaelezea ukweli. William Makosi kutoka gatuzi hilo anatueleza zaidi.
Katika lango kuu la hospitali ya rufaa mjini Kakamega na kutana na wagonjwa wanaoingia kutafuta matibabu, ila mahangaiko wanayoyapitia yanawalazimu kuondoka bila kupokea matibabu hayo.
SHA inakulipia kama umelazwa, lakini time yenye wewe mwenyewe ni mgonjwa, uanze hiyo process yote unaweza lipa hata almost 5000.
Haya yanajiri huku waziri wa afya kaunti ya Kakamega Livingstone Imbai akishikilia kuwa wagonjwa ambao wanatafuta matibabu ndani ya hospitali hiyo na zingine kaunti hiyo na ambao hawajalazwa wanapewa matibabu na kusimamiwa na SHA. Wagonjwa wakikanusha madai hayo na kumtaka Imbai kutoingiza siasa kwenye masuala ya afya na badala yake kuwaeleza ukweli.
Mimi natoka huko, hata mimi nataka madaktari wa schemes, ananiambia lazima niende nilipe kwanza ndio nikuje nimuone. Kwa sababu na mimi namuuliza SHA yangu inaweza fanya kazi, ananiambia haiwezi fanya kazi kwa sababu sijalazwa hapo.
Is there even that option that SHA can be used for outpatient? And what kind of hospitals are we going to use SHA for outpatient? That is a gap that we still have back in the community.
Now, SHA covers even outpatient services. In fact, if you have SHA, anytime you walk into our dispensary or health center, you should be treated and go home.
Mashirika ya kijamii yakiongozwa na Paul Odongo wa Network for Research and Governance yakiingilia kati na kutaka kujua kunakoenda pesa zinazokusanywa kwenye hospitali mbalimbali kaunti ya Kakamega.
We are also going to do the social audit because all the patients in Kakamega, they are paying taxes. What is the FIF? That is Facility Improvement Fund. Why are they collecting funds yet there's poor services in this hospital?
And I want to call upon EACC, come and company Kakamega, tushike wale ambao wanaitisha pesa to serve wananchi, so that we can have an example of one or two.
Mashirika yasiyokuwa kiserikali sasa yakiingilia kati na kutaka uchunguzi kufanyika kujua mahali ambapo fedha ambazo zinakusanywa katika kila hospitali zinakoenda. William Marcos, NTV, Kakamega.